Wote tuseme amen. Hiyo sauti ni Bwana amekupa. Kuna wanaoitafuta wana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Ninaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu hiki cha Mathayo mlango wa 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyoosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa mimi wewe ningepiga vigelegele. Neno la Mungu linasema, naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono wake akasema, waweza takasika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipokuwa anatoka mlimani, yeye Yesu, makutano mengi walimfuata. Bwana Yesu asifiwe. Wale makutano walikuwa wengi. Katikati ya wale makutano walikuwepo wagonjwa wengi. Katikati ya wale makutano walikuwepo wenye shida wengi. Katikati ya wale makutano walikuwepo vilema wengi. Katikati ya makutano walikuwepo wenye njaa wengi. Walikuwepo wahitaji wengi. Lakini neno linasema mara akamfuata mwenye ukoma mmoja tu. Akaenda akimwambia, Bwana, kama ikiweza waweza kunitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wale wengine wote waliona shida zao hazina haja ya kupeleka. Lakini yule mwenye ukoma alijua kabisa akishashuka huyo anayeshuka mlimani, akipita nitabaki na taabu nilionayo, nitabaki na ukoma wangu. Kilichopo hapo hakuna kunyamaza kimya. Wacha nimfuate, hata kama kuna ugumu kumuona, lakini mimi ninachotaka, nataka kutakaswa. Akisikia sauti yangu tu, huenda nikapata majibu ya kile nilicho nacho. Na yeye aliposogea akamwambia, Bwana, sikia, mimi nimepiga hatua kwenye maeneo mengi haya, nimesukuma wengi mpaka nimekuja kwako. Haja yangu sio kuangalia sura yako, haja yangu sio kuangalia vazi lako. Nimekuja nikuambie Bwana, angalia, mimi ni mkoma, nataka kutakaswa, na wewe ukitaka waweza kunitakasa. Yule mkoma anamwambia Yesu, ukitaka waweza kunitakasa. Uangalie kote nilikopita nikakusogelea, uangalie kote nilikopita nikakufuata. Tena Yesu, wewe unajua wakoma hawatakiwi hata kugusa mtu, na kila nilikopita kila mtu alikuwa ananisukuma, maana hawataki niwasogelee, maana wanasema nikiwagusa nitawaambukiza ukoma, na mimi nimechoka kutengwa, ndio maana nimekuja kwako na kuambia Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akajua huyu ana haja. Kwa nini makutano yote haya hawajaongea? Kwa nini watu wote hawajanifuata? Mbona ninaona wako wenye wheelchair? Mbona ninaona wako waliolazwa kwenye magodoro? Mbona ninaona wako waliokaa? Lakini huyu ameona hawezi kukaa na tabu yake, amekuja anataka. Na mimi ninamwambia moja. Yesu akamwambia, nataka, takasika. Biblia inasema akanyoosha mkono wake akatakasika. Yawezekana na wewe uko hapo una ukoma wako. Hakuna mtu anayejua ukoma wako. Wewe ukoma wako ni wa siri. Wewe umeuficha kwenye viatu, wewe umeficha kwenye nguo, wewe umeficha kwenye moyo. Unapaka mafuta, tunakuona uko vizuri, lakini kule ndani kuna ugua, kule ndani kuna masononeko, kule ndani kuna huzuni. Leo mwambie Yesu, nataka unitakase.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akanyoosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika, na mara ukoma wake ukamwachia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yule mkoma angenyamaza na ukoma wake bado angeondoka nao, pamoja na kuwa amekutana na Bwana wa mabwana. Wakati mwingine tunapita kwenye tabu, tunapita kwenye huzuni, watoto wanafukuzwa ada, watoto wanafeli, hatuna chakula nyumbani. Wakati mwingine nasema kwa sababu nimeokoka siwezi kumwambia mtu maana atanicheka. Ninakaa na ukoma wangu. Sikiliza nikwambie, kuna vitu ambavyo unafanya vingine vinafanikiwa, vingine havifanikiwi. Paulo aliongea hilo jambo akasema, pamoja na kuwa ninamtumikia Mungu, pamoja na kuwa nimeihubiri Injili, nimepita kila eneo, lakini nina mwiba ambao uko ndani yangu. Leo nataka nikuambie usiung'ang'anie huo mwiba kama Paulo. Mwambie Yesu, nataka uondoe, ninataka kuwa huru, sitaki kuwa mkoma, sitaki kuwa na tatizo lililojificha. Hilo tatizo liweke huru kwa Bwana Yesu. Mwambie Yesu, nitue mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yesu akamwambia mtu, akamwambia angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa makuhani, ukatoe na sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akisema, Bwana, mimi sistahili uingie hata kwenye dari yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati Yesu anaachana na yule mkoma, ameshampa maagizo, maana sio mkoma tena, ameshatakasika. Anaachana na yule aliyetakaswa, yule aliyewekwa huru. Anasema mara kidogo akakutana na akida mmoja. Akida alikuwa ni mtu kiongozi mkubwa. Anasema alipofika akashuka akamwambia, Bwana, tazama mtumishi wangu ni mgonjwa, yuko nyumbani amelala, na mimi sina cha kufanya, ila nimekuja kwako kwa sababu wewe Yesu unaweza. Biblia inasema Yesu akamwambia, nenda, nakuja kwako nikamponye. Alimwambia nenda, nakuja kwako nikamponye, maana akida alikuwa anajulikana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule akida hakuangalia cheo alicho nacho, hakuangalia fedha alizo nazo, hakuangalia mali alizo nazo. Alijijua kabisa kwamba yeye hana kitu, yeye hawezi chochote, maana wewe mgonjwa wake alishamtibu, amechoka, amefika mwisho. Akamwambia Yesu, sikiliza nikwambie, mimi ninajua ni mtumishi kama wewe, lakini nataka nikuambie kitu kimoja, kule kwangu mimi hakustahili kuingia mtu kama wewe, hakustahili kuingia mtu wa thamani kama wewe, lakini ninatambua neno moja tu, wewe sema neno litafika nyumbani kwangu na litamponya huyo mgonjwa wangu. Biblia inasema Yesu akasema ameshapona, ni mzima. Na yule akida aliporudi kwake alikuta kijana wake ni mzima. Sikiliza nikwambie, yako ambayo hayataki kusumbuliwa kwa mtumishi, unahitaji kumwambia Baba, sema neno moja na nyumbani kwangu kutakuwa salama. Sema neno moja, watoto wangu watakuwa salama. Sema neno moja, ibada yangu itakuwa salama. Sema neno moja, huduma yangu itakuwa salama. Sema neno, kazini kwangu kutakuwa salama. Haijalishi umeajiriwa na kiongozi mkubwa namna gani, haijalishi umeajiriwa na katili namna gani, nataka nikwambie Makofi. Mpe